Kufuatia vifo vya watu 17 baada ya kunywa pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga, serikali ya kaunti ya Kirinyaga kwa ushirikiano na maafisa wa utawala wameanza zoezi la kutathmini uhalali wa leseni za wamiliki wa baa katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na waziri wa kaunti ya Kirinyaga Dennis Musyimi, alibaini kuwa zoezi hili litafanyika kwa haraka na utaratibu.
Following the directives by H.E. Anne Mumbi Waiguru, Governor Kirinyaga County, for the closure of all alcoholic outlets, which took effect on Saturday 17th February 2024, we have commenced the vetting process today. We have formed 20 ward vetting committees made up of county government and national government officials. The committees will, from tomorrow 20th February morning, conduct physical verification of all alcoholic outlets to determine whether an establishment meets the criteria of licensing as stipulated in Kirinyaga County Alcoholic Control Drink Act 2014. We want to assure bar owners that the exercise will be done in an open and transparent manner as quick as possible to ensure those who have complied with liquor licensing regulations are allowed to reopen.
Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso aliwahimiza wamiliki wote wa vilabu kuwepo katika maeneo yao husika ili kupisha zoezi hili. Akiongeza kuwa wamiliki hawa wanapaswa kuwasilisha leseni halali ya kuendeleza kazi zao, huku wamiliki wa vilabu ambao hawatajitokeza katika zoezi hili wakitazamiwa kupewa notisi ya kutoendeleza biashara zao.
The government has started a process to re-evaluate, and we are starting together to re-evaluate and reassess all the licenses and start afresh so that those doing genuine business are not affected. Ours is to make sure that our people remain safe until such time that we are sure that we can now ask our genuine business people to go back and do their business. But in the meantime, we ask for cooperation from all stakeholders.
Hussein aliongeza kuwa watumishi wa umma na maafisa wa serikali ya kaunti wanaomiliki vilabu katika kaunti ya Kirinyaga, leseni zao zimechukuliwa na vilabu vyao kufungwa na havitafunguliwa tena.
Identified, and we have a list of all civil servants or all officers of the county government who own bars. And we have discussed that with the CEC here in our meeting, that the license for all those bars owned by officers or the county government officials have been revoked and will not be reissued the license.
Mary Kyalo, Undugu TV.